Bwana mmoja alikuwa amelazwa hospitali, watu wanamtembelea, na kuna jirani yake akawa akereka sana na huyu bwana. Kila watu wanapomzuru hospitali, kipindi kile cha kutembelea wagonjwa, huwa watu wakicheka sana. Jambo la ajabu, unapomzuru mgonjwa ukienda utalia, utasikitika, lakini watu walikuwa wakiingia kwenye chumba hiki cha huyu mgonjwa wanacheka sana, kiasi huyu mwingine anayemuuguza babake hapa pembeni yuwakereka. Baba mara nyingine amelala apate usingizi, anaamshwa na vicheko vya jirani. Ikabidi baada ya watu kutoka, yule kijana akaingia kwa yule mgonjwa akamwambia, wewe una tatizo gani? Wewe mgonjwa, watu wanakuja kukuzuru hapa kukutembelea, alafu inakuwa vicheko. Akamwambia, unahusudu mpaka kicheko changu pia kimekupa tabu. Asema si hivyo, inamsumbua mzazi wangu. Akamwambia, hata wewe nikikuhadithia yaliyonipata wewe pia utacheka. Akamwambia kuna nini? Akamwambia, ona mguu wangu ule uliovunjika ambao ni tundikwa juu na mkono wangu huu. Akamwambia ndio. Akasema siku moja nimetoka kazini jioni, nikija nikala chakula changu cha jioni, basi kwa machofu na nimeshiba, nikakaa balkon naangalia mandhari nje kwenye balkon juu, floor ya kwanza. Asema kwa raha ile hewa safi na shibe na kuchoka, usingizi ukaja. Lakini nilipolala nikaliona gari kanijia usingizini, niko mahali stage, gari limekuja, nasema haya jamaa, peponi peponi, janna janna janna. Haraka nikadandia lile gari. Gari lile nikakuta watu wametulia, hawainui vichwa juu. Sasa mbona watu waende peponi na hawana raha? Lakini bismillah, nishaingia, wacha. Asema baada ya muda mbele gari latembea, nikaona kuna ishara, vibao viwili, moja sema janna, moja sema jahannam. Dereva kalikoneshe kwenye jahannam. Akasema balaa gani hizi? Nikasema wewe simamisha gari, umetudanganya, umesema peponi. Asema gari limeelekea motoni, barabara ya motoni. Nikamwendea dereva nikamwambia, wewe vipi wewe? Ume nani wewe? Akamwambia mimi ni shetani. Subhanallah, kama dereva ni shetani, kuna salama hapo? Asema gari limeelekea motoni, simama. Asema kwetu ni huko. Asema nilichoangalia kile kijidirisha cha juu kiliko exit kile cha kutokea, nikasema motoni siingii jamani, kama ni moto. Asema bismillah, nikatawakali, nikajirusha kwa dirishani, ndio naona miguu mikono hii. Sasa jamani, huyu yuko ndotoni, lakini aliona matatizo ya moto hayawezekani. Mimi bado na wewe tuko duniani, tuseme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna.